We came here today to present our papers. We came here today to present our papers, and we were a little bit surprised that all the other candidates have engaged a lawyer who has written a letter to the returning officer objecting to my deputy governor clearance. We want to tell Murang'a people to stay calm. We are consulting on that issue. We also urge our competitors to talk to the voters. It is the voters who make a decision. They should not use fake tactics to block our clearances. We also want to assure our supporters that we are looking at that issue. We still have a lot of time legally, today or even tomorrow, the time set by law. And therefore, technically, we are consulting, but we are telling our supporters not to stay calm, that we are still on course. And most importantly also, our competitors, it is a shame that they are aiming their guns on my deputy. She is a very competent lady. She worked at the University of Nairobi for so many years. And to them, they should await the verdict of Murang'a people, August 9, 2022, instead of aiming their attacks on the Dr. Winnie. Yeah, you know, it is, for me, those are illegal, immoral tactics aiming at blocking us. This is part of the government's effort to veto our ticket, but UDA will remain strong. Yeah. Despite the tribulations where they met, our competitors met, they hired a lawyer, they started now coming up with fake allegations against my deputy governor. And how I wish those allegations were leveled against me. Yeah, they are being leveled against my deputy. And she's just a woman, and she has done nothing wrong. She has done nothing wrong. Eh? And in fact, for me, we are very proud that she has worked at the premier most university. Yeah, and the allegations they are making has nothing to do with her integrity. It's an issue of when did she resign. Yeah, we have evidence she resigned on time, but they are still making an
And gone through your documentation, and we notice two major issues. Number one, notice that you don't have a degree certificate. Now, I refer you to section 22 of the Elections Act, 22-2, which provides that a person may be nominated as a candidate for election, deputy county governor or a deputy governor, if the person is holder of a degree from a university recognized in Kenya. The provision is that you must have a degree and give us a copy. I noticed that you have attached the transcripts. You'll be graduating sometimes in December, but what I need is a degree certificate. So that is one issue. The other issue is there was insufficient supporters list submitted, falling short by one county, and also the fact that there were some inconsistencies in the identity cards which were submitted to us. Although on this second limb, we've been allowing candidates to go and harmonize with our team. But on the first limb of the degree certificate, it's mandatory, and due to that, I'm rejecting your application to be nominated as a candidate for presidential election slated for 9th of August this year. So that is my decision as the returning officer for presidential elections. I don't know whether you wish to say anything. So you Documents may be returned to you.
Chair, thank you very much for your communication. I just wish to indicate that the requirement you've read on the university degree speaks to equation, the equivalent of a degree. And a candidate having concluded his studies and obtained all the marks, he is equal, he has met the equation test. And the Commission of University Education has made a determination on that and communicated to you in respect to that university degree. That's number one. You set up
Uthiru, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mumetukaribisha hapa nyumbani. Mnajua hii safari tulianza pamoja na nyinyi, si ni kweli? Pale 2013 tulikuja na rafiki yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi. Uthiru, nimekuja kusema asante sana, nasema asante tena. Tunaelewana? Na kwa sababu ya kura yenu na kwa sababu ya maombi yenu ndio tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8, tumetengeneza reli kutoka na Mombasa mpaka kule Naivasha, tumejenga TTI 150. Mimi nataka niwaambie asanteni sana watu wa Uthiru, watu wa Dagoretti, na mimi nataka niwaulize, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Uthiru, nyinyi mko na habari hiyo? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari? Nawauliza kwa sababu mko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati Dagoretti mnasemaje? Na Uthiru mnasemaje? Na Kanairo mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Najua kuna wajamaa wametuzoea, watu wawili watatu wanaketi chini, ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Uthiru, wale wa kiburi na madharau ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale jamaa wa kiburi na madharau ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Tarehe 9 mwezi wa 8, si tunaunda serikali ya mahasla? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, hii Kanairo ni mji wa mabwenyenye ama mji wa mahasla? Hii Kanairo ni mji wa mabwenyenye ama ya mahasla? Si ni mji wa mahasla ama ni aje? Tunaelewana? Na mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, kwa unyenyekevu, sawa sawa. Ati wale majamaa, ati hata juzi walimwambia ule jamaa anaitwa Kalonzo, ati kazi yao ya kwanza ni kutumia bilioni 40 ati kubadilisha katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tukabadilisha uchumi kwanza?